Naitwa Baraka Mgohamwende, mkurugenzi shirika la Uwezo Tanzania, shirika ambalo kwa kushirikiana na wadau wengine tunaendelea kuwekeza na kuhakikisha kwamba stadi za maisha na maadili kwa vijana au watoto kati ya miaka 6 mpaka miaka 17 panakuwa na uwekezaji wa kutosha. Na kwa sasa tunafanya media campaign kwa kipindi cha siku wiki 10 za mwanzo, lakini lengo ni kuwa na mahusiano haya na vyombo vya habari kwa muda mrefu zaidi, takriban miaka 5, ili kuhakikisha kwamba kila mdau ambaye anafikia kwenye mashule ama anafanya kazi na vijana au watoto, basi tunapenyeza life skills. Uwezo tumefanya utafiti ambao ulikwenda wilaya 45 Tanzania, na tukaonyesha kwamba stadi za maisha na maadili, ule ujuzi au umahiri kwa vijana bado uko chini sana. Na kwa hiyo panahitajika juhudi za kila mmoja wetu ambaye anawafikia vijana hawa kuweza kuwasaidia katika hilo eneo. Tutajengaje ufahamu? Tutajengaje hiyo movement ama ushirikishwaji? Kwa tutaendelea kufanya kwa karibu sana kazi na waandishi wa habari, ikiwemo kujengeana uwezo, lakini pia kupeana content ama jumbe mbalimbali ambazo zinaweza zikafikia jamii yetu ya Kitanzania.
Katika mradi huu ambao sasa unaelekea kuwa wa miaka 10, tumefanya miaka 5 ya mwanzo na sasa tunaenda miaka 5 mingine. Umejikita hasa katika kuangalia ni namna gani stadi za maisha na maadili vinaweza kuchopekwa katika masuala au mfumo wa elimu ili kuhakikisha vijana wanaotoka shuleni wanakuwa tayari wamewezeshwa katika stadi hizi za karne ya 21, lakini pia wanakuwa na uzoefu wa mambo ya kitaaluma. Sasa ni namna gani tunachopeka hizi stadi katika mitaala ya elimu? Sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na Taasisi ya Elimu Zanzibar, Taasisi ya Elimu Tanzania Bara, tunashirikiana pia na Baraza la Mitihani Zanzibar, lakini pia na Wizara ya Elimu ili kuangalia namna gani katika huu ufundishaji na kupitia mtaala ambao tayari umeboreshwa, mtaala ambao unasema ni mtaala unaozingatia umahiri au competence based curriculum. Kwa hiyo tunaangalia namna ambavyo katika hizi stadi ambazo zimetajwa na mtaala, kwa mfano stadi za zile wanasema 4 C's, mambo ya mawasiliano, communication, ushirikiano, collaboration, critical thinking au fikra tunduizi na creativity, ubunifu, vinaingizwaje katika ufundishaji wa masomo. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kuangalia namna ambavyo tutawaandalia walimu moduli au vile vitu ambavyo watajifunza kupitia kozi wakati wanafanya mafunzo ya walimu, ili waweze kujua kiurahisi kabisa katika masomo wanayofundisha namna gani mle mle ndani watakuwa wanapanga maandalio ya somo na kutengeneza mbinu mahususi ambazo zitakuwa zikikuza stadi wakati huo watoto wanajifunza. Kwa mfano, akiwa anafundisha somo la hisabati, ni namna gani aweke mbinu gani za ufundishaji na aje apime vipi kuangalia mtoto pia anawezeshwa kwenye suala la stadi za utatuzi wa matatizo. Hapa tupo katika mchakato wa mwisho kabisa, moduli tayari zimeshatoka rasimu zake na Taasisi ya Elimu Tanzania wameweka kikosi ambacho kinapitia, wataalamu wanaoendeleza mitaala wanapitia zile moduli waziboreshe na kisha zikishaweza kupitishwa kabisa na kuwa final, basi zitasambazwa. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwisho wa mwaka huu tutakuwa tayari tuna moduli ambazo tumeanza na moduli kubwa tatu. Ya kwanza ni utambulisho wa stadi za maisha ni nini. Kwa hiyo hiyo moduli itawaelewesha vizuri walimu wazifahamu stadi za maisha ni nini, ziko ngapi, makundi yake na tofauti ya stadi za maisha na stadi za kazi, kwa sababu ndio maeneo ambayo yalikuwa yanachanganya. Wakizielewa vizuri, hiyo ni moduli ya kwanza ya kuzielewa. Lakini pili, kuna moduli ya upimaji wa stadi za maisha. Hiyo nayo ni complete yake kabisa, ambayo inaonyesha njia gani zitakazokuwa bora za kutumia kupima stadi za maisha, kwa sababu unapopima stadi za maisha si sawa na unapopima masomo ya kawaida. Unapima kwa kuangalia umahiri wa kijana mwenyewe kwenye stadi husika kwa vitendo, na sio tu kuangalia maswali ya ukalili.
Lakini pia kuna moduli ya tatu ambayo ni ya namna ya kujenga stadi za maisha, na hii imejikita katika kuwaelekeza walimu mbinu rahisi za kisasa na ambazo zinaendana na muktadha ambazo watazitumia katika ufundishaji na shughuli za ujifunzaji darasani ili watoto wawe wanajengewa stadi za maisha.
Kiukweli katika kampeni hizi tumeona kwamba kuna mwitikio mkubwa sana wa jamii na sio jamii peke yake, lakini mpaka viongozi. Na kwa bahati nzuri tulianza kabisa kuengage au kuwashirikisha viongozi wa shehia. Kwa hiyo wameonyesha mwitikio mkubwa, lakini vile vile tumefanya kampeni hizi katika skuli. Tumeweza kuona vijana namna gani wana uwezo wa kutatua hizi changamoto, wana uwezo wa kuwa na ujuzi wa utatuzi wa matatizo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaona kwamba kuna mabadiliko tokea pale awali tulivyofanya tathmini ya kuangalia wazazi wanaofahamu gani kuhusiana na hii stadi ya utatuzi wa matatizo. Lakini kadiri tunavyokwenda, tunavyopitia kwenye grupu hizi za WhatsApp ambazo tumewaunga, lakini vile vile tunavyofanya mikutano ya vijiji pamoja na ya skuli, inaonyesha ni dhahiri kwamba wameanza kufahamu au wameanza kuelewa kuhusiana na namna gani wanatakiwa waweze kutatua changamoto na kwa kutumia mbinu gani kwa kuwashirikisha watoto wao katika jamii.